Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, Jumatano hii hapa njema mpenzi mtazamaji, tunakutana tena asubuhi hii hapa mapema kabisa hapa nakusogezea vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti yetu ambayo imejitokeza nchini kwetu Tanzania leo Jumatano ya tarehe 22 mwezi huu hapa wa tano mwaka 2019. Karibu sana mpenzi mtazamaji, kama leo ndio unaingia katika channel yako hii hapa, basi nikukumbushe kusubscribe channel yako hii hapa. Neno zuri hili hapo limeandikwa subscribe jekundu, kama kwako lipo Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Hebu libonyeze hili hapo neno, basi unakuwa umejiunga na hii channel na unakuwa unapokea haya hapa magazeti kwa uzuri kabisa kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi, mpenzi mtazamaji. Na kama kawaida, mimi naanza na magazeti ya udaku michezo ambayo yanakuwa yako juu hapa, basi naanza nayo haya hapo chapa, afu nakuja nakuletea magazeti ya Hard News ambayo yanakuwa mengi mengi zaidi, mpenzi mtazamaji. Sasa leo tunaanza na gazeti gani? Tunaanza na Risasi hili hapa, wanakuambia meneja acharuka Mobeto kuhama mjengo wa kifahari. Wanakuambia Global Group ya mpa tuzo nyota wa gofu alia udhamini. Pia hapo wanakuambia Tifa aiweka pabaya familia ya Mondi. Pia anakuambia Zari aonywa apewa ushauri mzito. Dar es Salaam huko mtoto wa nyota, mtoto wa nyoka ni nyoka tu, hivyo unavyoweza kusema kama alivyokuwa baba yake star Bongo Flava Nasibu Abduli aka Diamond Platnumz. Ukurasa wa 3 unaweza kusoma vizuri hiyo habari. Risasi ukurasa wa nyuma anakuambia mama amtafuta mwanae wa miaka 20 lini afungukia kuvaa vigodoro. Pia anakuambia timbwili zito Njemba demu wazichapa baada ya kutoka gesti. Hapo anakuambia Zamaradi mume wangu hana jeuri ya kuniacha. Mwanaspoti wenyewe wanakuambia Singida 0 Simba 2. Hapo anakuambia Kwishinei wamebeba tena. Wanakuambia Kagere ha. Afu anakuambia Samatta kirafiki Alhamisi Mei 23 Simba pamoja na Sevilla ni saa 1 usiku Taifa. Pia anakuambia Samatta naondoka Grek na enda England. Haya, Mwanaspoti wanakuambia hapa katika ukurasa wake wa nyuma anakuambia Manchester ya Blue. Gazeti la michezo hili hapa jingine la Champion wanakuambia ajibu atembea na mkataba wa Yanga Sport Club. Pia anakuambia this is Simba, kazi kwisha, Simba ya beba ubingwa kibabe, Kagere anatisha, Niyonzima avunja rekodi, mzungu aloa maji. Pia anakuambia gorofa la Samatta noma, lina misikiti ndani. Wanakuambia Sevilla ya shusha full mziki, Zahera aweka hadharani mastaa 8 anaowataka. Usajili mpya Simba usipime, Okwi alamba miaka 3. Ukurasa wa nyuma wanakuambia kocha amtibua Mbappe PSG, Madrid wapo mguu sawa rasmi, Arsenal yamtoa kikosini. Aha. Haya, twende gazeti sasa. Magazeti ya Hard News haya hapa mpenzi mtazamaji, tunaanza kwanza hapo wanakuambia Mourinho, Cristiano Ronaldo kaniambia nirejee uwanjani. Haya, gazeti la Nipashe wao wanakuambia Mpina atangaza neema ajira mafuta tozo mifugo, JPM aagiza mawaziri kuwa na laini za TTCL. Pia anakuambia mwalimu matatani sakata la mtihani. Pia anakuambia wapigwa stopu matumizi ya nguvu ya mifuko, nguvu mifuko ya plastiki. Yanga Iringa ngome ngumu kwetu. Haya, ukurasa wa nyuma hapo anakuambia Feitoto sasa anukia Azam, Simba bingwa aliyestahili au sehemu aongeshwa uwanjani, sherehe Singida hadi Dar wakiwahi Sevilla Taifa kesho. Umeona? Haya, habari leo wao wanakuambia hapa kwamba hotuba ya Wizara ya Mifugo na Lukuvi, gwiji la habari hilo Habari Leo wanakuambia Mbarawa atoa onyo kali kiwanda cha mabomba, ukikutwa na mfuko wa plastiki jela siku 7. Haya, anakuambia JPM ataka Watanzania kuthamini cha kwao. Tozo 10 kero sekta ya mifugo kufutwa. Wizara ya Mifugo na Uvuvi imependekeza katika mwaka 2019 19-20 kufutwa kodi tozo ya ada 10 ambazo zimekuwa kero kwa wadau wa sekta ya mifugo nchini. Abaini hujuma Hujuma TTCL apokea gawio la bilioni 2. Bingwa Simba 2018-19. Haya, hapo kurasa nyuma anakuambia Simba bingwa tena mwaka huu, anakuambia PSG yasema Mbappe haondoki. Ukurasa wa 22 unaweza kuisoma kwa uzuri. Yanga Mbeya City ni heshima. Sauti ya watu Tanzania daima wanakuambia Magufuli alazimisha viongozi kutumia TTCL. Bilionea amkana mwanaye kisa mali, ni mnyama tena TPL. Membe atesa kambi ya JPM, aundiwa zengwe mikakati ya kudhibitiwa. Haya, hapa nakwambia Zitto Kabwe Lugola wanyukana bungeni, Nape hapa kufa na korosho. Mwalimu mkuu anakwambia rais wangu, uchaguzi mkuu 2020 baadhi yetu wameanza kutokota. Ukurasa wa nyuma hapa anakwambia Faiza Ali sasa amrudia Mungu, anakwambia ni mnyama tena, Silva ya itesa da. Hapa anakwambia katika anakwambia champion hiyo, anakwambia Yanga kulinda heshima tu leo. Haya, Mwananchi wanakwambia siasa Jumatano, Lucy Maregeli wapinzani tutatoboa uchaguzi 2020, jaji auawa na nyoka akiwa likizo huko Zambia. Katika gazeti la Mwananchi ili hapo anakuambia mbinu kuepuka jela ya siku 7 na faini ya 30,000 mifuko ya plastiki. Anakuambia Rukwa na Katavi wageukia kilimo cha siasa. Anakuambia tozo 10 za kilimo na uvuvi kufutwa. Anakuambia wiki ya simanzi vifo 5 nchini. Haya, JPM apokea gawio la TTCL atoa maagizo. Ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Simba Sport Club mabingwa. Haya, gazeti la Uhuru pia wanakuambia mtafiti afichua mambo mazito ya afya ya uzazi kwa wanaume. Anakwambia pia ni mambo mazito. Mtafiti wa ushauri wa masuala ya afya ya uzazi ameeleza undani wa hofu ya baadhi ya wanaume kwa wenzi wao ikiwamo wale wenye maumbile. Ukurasa wa 3 unaweza kuisoma vizuri hiyo habari. Anakwambia msisitizo, Dr. Shein akemea wanaopandisha bei futari kiholela. Anakwambia Magufuli awashukia vigogo mashirika 250, awaagiza kuwasilisha gawio la serikali Julai. Hakuna na TTCL kuendelea kuigawia faida mabilioni. Wabunge wasisimka kwa kasi utekelezaji wa sekta ya mifugo ya uvuvi. Uhuru wanakwambia ubingwa wa baki Simba, Kagere Boko waifyeka Singida United na mfua shangwe tupu. Hapa wanakwambia Sevilla dimbani kesho. Pia anakwambia ajibu Dante Ngasa majanga Yanga. Gazeti la Majira hili wanakwambia Zitto afichua vijana wanaotumia oili kubaka. Soma hotuba ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi, makadirio ya mapato, matumizi ya fedha. Anakwambia baba wenzake mahakamani kwa kuua mtoto wake. Anakwambia Mpina afanya mageuzi makubwa mifugo na uvuvi, atangaza neema kwa wafugaji nchini. Viwanda vikubwa vya nyama kwa ajili wa Tanzania karibia 7,000, bilioni 4 kununua meli za uvuvi, aleta aweni kwa wavuvi. Abiria 24 wafanyakazi wanusurika kifo huko Bukoba. Anakwambia baba atuhumiwa kuchezea nyeti za mwanae kwa kidole gesti. Rais Magufuli ataka taasisi za serikali kutumia huduma za TTCL. Ukurasa wa nyuma wanakwambia Gigy Money amfungukia Dudu Baya, Simba bingwa ligi kuu Tanzania bara kuwapa raha mashabiki dhidi ya Sevilla kesho. Ruvu Shooting walia kwa waamuzi TPL Zahera watakaoamrithi Makambo usipime. Mpenzi mtazamaji, sisi tunadili na magazeti yetu ya Kiswahili ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania, na ndio yanakuwa yameishia hapo kwa siku hii hapa ya leo. Na kama ndo leo unaingia katika channel yako hii hapa, basi kuna neno zuri hapo limeandikwa subscribe. Kama kwako ndipo Kiswahili, basi ukiona limeandikwa fuatilia, bonyeza ile hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel na unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi saa 12 magazeti yanakuwa yako hewani tayari. Karibu sana mpenzi mtazamaji, leo hii siku ya Jumatano tarehe 22 mwezi huu hapa wa 5 mwaka 2019. Tukutane tena kesho kama kawaida tukijaliwa. Asante sana kwa kutazama Mkatavi TV na nikutakia siku njema, na kwa wale ndugu zetu Waislamu basi tuwatakie mfungo mwema wa mwezi huu mtukufu. Asante sana, tukutane kesho kama kawaida.